Saidi bwana, mimi hapo hapo bado kwanza hatusitoke kwanza kwenye Albadri.
Sawa.
Wataka kuniambia viongozi hawana taarifa hii Albadri? Maana kiongozi hata mmoja.
Bwana Shabani anakwambia wote walikuwa na taarifa, lakini baada ya kuwapigia simu, simu zinaita. Sasa we unampigia Shabani naye namshangaa, unampigia simu msaliti, we unawapigia simu wasaliti. Kwenye dua watakuja kuitikia, watakupa ushirikiano. We vipi? Wewe mimi na mke wangu tunagombana, we ndio hawala yako, afu mimi nakuja kukushtakia wewe, utanipa mimi sio ushauri.
Suluhisho.
Yani utanipa we bwana wewe. Yani Shabani naye alikosa hata vya kusema. Wewe wale ndio wanaisaliti timu. Wale kina Mangungu wale. Mimi sipepesi macho shekhe. Wale wote waliokaa pale mbele, na kama ogopa is up to you, utajua mwenyewe. Hii mimi naongea. Wewe unawaita. Na nikwambie kitu, yeye Shabani kama alikuwa anataka kusoma Albadili ange tena kwanza hata singetangaza.
Angesoma kimya kimya. Sasa si kwa niaba ya wanasimba wote anaachaje?
Kwa niaba ya wanasimba si hao wamemkimbia? Na mimi nilimwambia wewe Shabani, hao ulionao wote wasaliti. Nyie mlikuwa mnamsupport Mangungu kikwapi? Kenda kawakimbia kwenye mkutano. Matokeo yake anasemaje? Umeme ulizima.
Akumbe umeme ulizima.
Ye TANESCO.
Joto kali alitoka.
Ye TANESCO. Wakati yeye amewaambia kabisa twendeni tukanyooshe viungo.
Huenda joto. Eh?
Tukimaliza kunyoosha viungo twende tukale mpunga.
Ila biliani linawasubiri mkakate.
Biliani si biliani. Biliani nasubiri.
Baada ya mkutano.
Dr. Mo kaondoka hata biliani hakula. Kwa hasira. Unaongea nini bwana wewe?
Eh?
Na yule mwenzao, hii taarifa nimeipata bwana, niko mjini, niko kule. Kuna taarifa nimeipata.
Inasemaje?
Mwenzao kaondoka. Kaenda huko kwenye mambo yake ya juu huko kwa hao wale wenye mpira, wenye mpira wao.
Ah, kiongozi wetu wa ACA Engineer Hersi, mwenyekiti wa vilabu Afrika.
Kenda Engineer Hersi. Sasa kwa kuwa yeye ana zamana ile, sikenda kushtaki kule. Kaiweka kwenye skrini. Tena ameiweka kwenye skrini, alipoamka Masudi. Masudi ndio alichafua hali ya hewa. Kwanza kuongelea nembo.
Kwanza kuongelea hiyo.
Alianza kuongelea nembo, watu toka matusi. Sasa mwenzake akachukua kile kipande, afu kile kipande alikuwa kasimama usawa Mangungu kakichomeka, wakaweka alama nyekundu Mangungu yule.
Sasa hilo hilo tunakuja mzee Saidi. Alichokitengeneza ilikuwa ni sahihi au kuna jambo ambalo ameliweka?
Yuko sahihi. Yuko sahihi, sio rafiki yangu Engineer Hersi. Kafanya kazi yake ya uwenyekiti wa vilabu barani Afrika, yuko sahihi kutoa taarifa za ujinga.